Tunakwenda kutengeneza historia kupitia mradi huu wa bandari ya uvuvi. Na ujenzi wa bandari ya uvuvi ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Ndugu waandishi wa habari, ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mikoa ya Kusini, moja ya kazi kubwa ni kuja kuweka jiwe la msingi na kuzindua ujenzi wa bandari ya uvuvi hapa Kilwa Masoko. Na hii inaonyesha wazi juu ya nia, dhamira na maono ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba sekta zote hususan sekta za uzalishaji zinakuwa. Mheshimiwa Rais kwa dhati kabisa anaonyesha wazi namna ambavyo angetamani sekta hii ya uvuvi iwe na mchango mkubwa kwa pato la taifa letu. Na ni maelekezo yake kwangu na wenzangu katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuona namna ambavyo tunaitoa sekta ya uvuvi kwenye kuchangia 1.8% ya pato la taifa na iongezeke ifike 10% katika mpango wa uchangiaji wa pato la taifa. Nasi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumejipanga ya kwamba mchango wa sekta ya uvuvi ufike 10% ifikapo mwaka 2030. Mradi huu wa bandari ya uvuvi unaleta matumaini makubwa sio tu kwa mikoa ya kusini na mikoa yote ya ukanda huu wa pwani, lakini kwa taifa zima, kwa sababu vijana watakaofanya kazi mahala hapa hawatakuwa ni vijana wanaotoka katika ukanda huu wa pwani na kusini peke yake, lakini watakuwa ni vijana wa Kitanzania, watakuwa ni wakina mama wa Kitanzania. Kwa hivyo ni matumaini mapya yanaletwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ni matumaini mapya yanaletwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Naomba niwaambie kwamba ujenzi wa bandari hii itakuwa ni mkombozi kwa sekta ya uvuvi, na nitawasimulieni hapa ya kwamba kihistoria sisi tumekuwa tukitoa leseni za uvuvi wa bahari kuu, na faida pekee tunayoipata kwa kutoa leseni za uvuvi wa bahari kuu ni ile fee ambayo inalipwa na zile meli. Na hizi meli huwa zikimaliza kuvua zinaondoka na wale samaki kwenda kuchakata katika maeneo ya nchi nyingine. Moja ya vigezo vyao, kwa nini hawaji kuweka nanga hapa? Sababu yao mojawapo ni kwamba hatuna bandari yenye kuwezesha kushusha samaki wao. Bandari tulizonazo ni bandari za mizigo mingine, cargo. Wao wanatamani waone tuna bandari ambayo ni mahsusi kwa ajili ya chakula hiki samaki. Sasa moja ya faida tutakayoipata kwa ujenzi wa bandari hii ni kuzikaribisha zile meli kubwa ambazo huwa zinachukua leseni yetu ziweze kuja kuweka nanga katika bandari yetu. Na hapa sasa ndio tutapata faida, na miongoni mwa faida tutakazozipata, bandari hii itakuwa na uwezo kwa wakati mmoja wa kuhifadhi tani zisizopungua 1,300 za samaki kwa wakati mmoja. Na hawa wenye meli hizi kubwa huwa wakishachukua leseni zetu wanakwenda kwa majirani zetu kama nchi ya Seychelles kwenda ku offload, wanakwenda kushusha samaki kule kwa ajili ya kuongeza chumvi na kuhifadhi zaidi ili kusudi wasiharibike na wapeleke viwandani. Ujenzi wa bandari ya uvuvi Kilwa unaosimamiwa kikamilifu na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan utapelekea kuwa na eneo la kuhifadhi samaki lisilopungua Tani 1,300. Tumpe nini Mheshimiwa Rais zaidi ya kumpa maua yake? Nataka niwahakikishieni ya kwamba zile meli sasa zilizokuwa zikileta sababu zimepata mahala pa kuweka nanga, na tu si kuweka nanga, ujenzi wa bandari hii utapelekea kuvutia ujenzi wa viwanda vya kuchakata samaki. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na viwanda vya kuchakata samaki eneo hili, lakini tunatarajia pia kuwa na uwezo wa kuhifadhi, wa kupokea meli 10 kubwa za mita zisizopungua 30, meli 10 za mita zisizopungua 30 kwa wakati mmoja. Bandari hii itakuwa na uwezo wa kutia nanga boti ndogo ndogo hizi za wavuvi wadogo wadogo ambazo zisizopungua hesabu yake mpaka 300 zitakuwa na uwezo wakati mmoja kupaki katika bandari hii, ambayo hivi sasa wavuvi wetu wengi huwa wanapaki katika maeneo mbalimbali mengine yasiyokuwa rasmi. Sasa watapata eneo rasmi, lakini bandari hii itakuwa na sehemu ya kuchakatia, kwa maana kama vile wavuvi wadogo wadogo kuandaa samaki wao, pia hiyo sehemu itakuwepo. Lakini bandari hii itakuwa vile vile na soko kubwa la samaki. Nataka niwahakikishieni kwamba tunapokwenda kujenga na kufungua bandari hii, tunakwenda kuinua mikoa yote ya kusini, mikoa yote ya pwani na nchi yetu kwa ujumla wake. Tunakwenda kusababisha sekta ya uvuvi iweze kuwa na mchango chanya kwenye pato la taifa na kuinua hali za Watanzania. Na nisisahau hapa kuwaambieni, kazi nyingine ambayo Mheshimiwa Rais ataifanya hapa itakuwa ni pamoja na kukabidhi boats kwa wavuvi wadogo wadogo na wakulima wa mwani zipatazo 34. Na hizi boti ni boti za mkopo, mkopo nafuu usiokuwa na riba. Jumla ya boti 160 zimetolewa kwa nchi nzima. Kwa ukanda wa bahari peke yake ni jumla ya boti 90 zilizopatikana kwa ajili ya wavuvi wa ukanda wa bahari peke yake kuanzia Tanga mpaka Mtwara. Na yote haya ni maelekezo na ni maono ya na dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia vile vile maelekezo na maono ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na boti za namna hiyo pia zitakwenda kule Ziwa Victoria, lakini boti hizo pia vile vile zitakwenda Ziwa Tanganyika. Na mwaka huu tutapeleka na maziwa mengine madogo kama Nyasa watapata pia na mengineyo.
Wilaya yetu ya Kilwa mwaka 1331 ulikuwa ni mji mkubwa wa kihistoria wenye uchumi mkubwa. Alivyokuja Ibn Batuta mwaka 1931 aliona Kilwa yenye maendeleo, yenye uchumi, yenye sarafu, yenye uongozi wake wenyewe. Zaidi ya miaka 700 leo, Mheshimiwa Waziri, umekuja kwenye wilaya yetu ya Kilwa, unakwenda kuifufua Kilwa kama ilivyokuwa mwaka 1331. Kilwa yetu ilikuwa imekufa, haina viwanda, haina taasisi, vijana wanatafuta ajira, kazi hazifanyiki, lakini kwa ujio wako na mradi huu mkubwa wa bandari utakwenda kuifufua Kilwa yetu na kuileta kwenye historia ya uchumi mkubwa katika wilaya, katika mkoa na taifa kwa jumla.
Na kwa maendeleo makubwa ambayo tunayaona hapa kupitia ujenzi wa bandari ya uvuvi kwenye mji wetu wa Kilwa, kwa sekta ya utalii tumepokea taarifa hii kwa furaha kubwa, kwa sababu kuna mabadiliko chanya makubwa kabisa yatatokea kwenye sekta ya utalii kupitia ujenzi huu wa bandari, kumalizika kwake na mpaka pale ambapo itaanza kutumika rasmi. Tunategemea kwamba wageni wengi watakuwa wanaingia na meli kubwa Za uvuvi, lakini pia hata meli za utalii kubwa zitaweza kuingia kwenye mji huu wa Kilwa kupitia bandari hii kubwa ya uvuvi ambayo Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia ameweza kuwakumbuka Watanzania, kuwakumbuka Wanakilwa, kutukumbuka sekta ya utalii na wahifadhi wa malikale Kilwa.